Na wakati huo naibu rais William Ruto amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kukaa kando na kumpa nafasi ya kumenyana na mpinzani wake Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha Agosti.
Semi hizo ziliungwa mkono na wandani wake waliomsuta Rais Kenyatta kwa kile walichosema ni kutaka kulazimisha Wakenya kumuunga mkono anayemtaka.
Haya yalisemwa katika kampeni za Kenya Kwanza katika kaunti ya Tharaka Nithi kama anavyoarifu Chemutai Goin.
Kila mahali, kila mahali, kila.
Matamshi ya Rais Kenyatta mapema leo yalipata jibu kutoka kwa naibu rais William Ruto.
Na mimi sijamwambia Uhuru Kenyatta ani support, hapana. Wacha tu akae kando. Mimi I am good enough. Huyu kitendawili nitamumalizia asubuhi na mapema.
Sasa President, tafadhali don't blame William Ruto, blame your for you have an advisor called Raila Odinga who has misled you, and we are going to inherit a country on its knees economically, and we have a job to do, Mr. President.
It is not William Ruto. It is not us who are responsible for the mess in the country. It is your new partners in Azimio.
Naibu rais akisema hafai kulaumiwa kwa changamoto zinazoikumba serikali ya Jubilee, akimwambia rais yeye mwenyewe ndiye aliyemtenga.
Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga reli. Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga mabarabara. Wakati nilikuwa nakusaidia tuliunganisha stima. Wakati nilikuwa nakusaidia tukajenga TTI. Ile project yetu ya Big Four, wakati uliniambia nisimame kando, Big Four ili collapse.
Wewe rais, tafadhali, hakuna shida. Wewe patia huyu William Ruto nafasi apambane na yule jamaa, aingie, apunguze unga kutoka 230 arudishe shilingi 90. Wewe president wetu, tafadhali tunakuomba wachana na huyu William Ruto, Wakenya wamchague, arudishe kasi ya Big Four ndio wananchi wapate maendeleo.
Ruto naye akiwakosoa wapinzani wake kuhusu msimamo wao wa vita dhidi ya ufisadi.
Tutakabiliana na ufisadi, tutakabiliana na state capture, tutakabiliana na conflict of interest. Na vita yetu si vita ya kisiasa. Tumesema kama Kenya Kwanza, we are going to end the weaponization and the politicization of the fight against corruption.
Kando na hayo, walitetea manifesto yao kama itakayoimarisha maisha ya Wakenya.
Zikiwa zimesalia siku 37 kabla ya uchaguzi wa Agosti 9, majibizano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto yanaendelea kushuhudiwa, huku yakionyesha tofauti zilizoibuka baina yao baada ya naibu rais kuanza kampeni zake za urais. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi.